Babake aliniuliza tumwandalie zawadi gani. Mimi nikaona siwezi kuamua peke yangu. Marafiki zangu mpo, tushirikiane tujue jinsi gani tutafanya, au sivyo?
Ni kweli, lakini
Mm?
Bedula bado anasubiri tena huko alipo.
Hilo nalo ni la msingi.
Lakini jamani, Badula ni mtoto aliyefundwa akafundika na anatoka kwenye nyumba za wazazi wake.
Yaani nataka kuniulia mtu hapa hapa, si ndio eh? Unajua umeshakuwa mtu mzima sasa, kwa nini unafanya mambo yasiyokuwa na maana? Kwa nini lakini? Eh? Mimi sipendi namna hiyo.
Okay. Wewe ndio unawaharibu hawa watoto. Nimeshagundua hiyo. Na siku zote maji yanafuata mkondo. Sasa. Na kila siku paka na za paka, hawezi kuzaa sungura.
Eh.
Huu ni uchimvi wako huu.
Ndio ulivyotumwa na yule kile kibinti chako ulichokifanya mke, si ndio eh? Si ndio? Na nakwambia hivi utaadhirika sana mtu mzima wewe.
Mimi?
Na iko siku utakuja tumwa uende ukamtusi mzazi wako kaburini.
Mimi?
Eh, ndio. Kumbe nani?
Aha. Okay.
Okay. Jamani, mimi na wazo. Nilikuwa napendelea zawadi ya thamani ya kumpa Semi, tupeleke posa kwa mzee Fuadi na ikiwezekana tupeleke mahali kabisa.
Kabisa. Hilo ndilo wazo la msingi.
Mzee Fuadi unaua, mzee Fuadi unaua. Mimi bado naye, yani nakwambia nimemtandika vile vibaya. Piga teke moja kwanza kwa ukutani.
Umekuiva.
Nikamvuta nikamweka hapo.
Ngoja nikwambie mabuba wangu, hapo umekuiva na kuaminia. Ndio mimi nakupenda. Kwa sababu utumia akili unatumia nguvu. Na ndio vizuri.
Kabisa. Swalilisha vizuri wewe.
Hebu kwanza niambie, wakati unafanya hivyo visa vyote, hao watu walikuwa wapi na kuangalia wewe? Hapa chochote nakutizama tu. Muogope polisi.
Watu walikuwa wamejaza hapo, munkari umenipanda, kuna cha polisi tena hapo.
Bwana we.
Mimi nimeamua kuua. Haki ya Mungu.
Hatari.
Sasa basi wacha nikupe. Haki ya Mungu. Nikamtwanga kisawasawa. Yuko chini pale anagaragara miguu juu. Mimi nikachukua zile nguo zake, sijui kuna madera yale ya watu na magauni, nikaachana chana nikatupa charani nikibeba juu namna chini.
Anatundikana namna hiyo. Bwana yangu rudi.
Nakwambia hakuna mtu ambaye anaamini bwana.
Hiyo kesi mume wangu umevunja cherehani yake hiyo kesi.
Charani nitamlipa. Hakuna wasiwasi.
Njoo, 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 njoo. Umenikosha. Niambie mume wangu, unataka nikuandalie maji ya kuoga ama unakula kwanza? Kwa hiyo kazi uliyoifanya umenikosha, umesuza moyo wangu. Chagua moja mume wangu.
Kama kawaida yangu tunafahamu wewe.
Umeona eh? Na leo tuna kesho. Kaa msubiri hapo.
Hakuna.
Semi, Semi, ni miaka 3.5 sasa, kimya kabisa, pasipo mawasiliano. Mimi si mtoto tena, nimekuwa, lakini pia mi si malaika, ni binadamu kama wengine. Moyo ulioniachia si faraja tena.
Kwa
Ya kupata kila linalojiri, tafadhali subscribe katika chaneli yetu na ubonyeze link inayojitokeza ili kufurahia video zaidi.